Mimi naitwa Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ambayo iko kwenye mkoa wa Tanga. Sisi tunahudumu katika mkoa mzima wa Tanga, lakini makao makuu yetu yako wilaya ya Lushoto. Ya kutendea kazi, lakini kiwepo pia ukosefu wa vitendea kazi vizuri. Kwa mfano, ukienda katika shule ya watoto wasioona Irente, miundombinu yao imechakaa sana. Mashine za kufanyia kazi wao, kalamu yao ni ile braille machine ambayo yenyewe kuipata moja tu ni fedha nyingi. Na kwa hali hii vituo hivi pia vinakabiliwa na madeni makubwa. Na ndio maana tukaona tufanye harambee kubwa kwa ajili ya kupata fedha zitakazosaidia kuimarisha vituo hivi ili viweze kufanya kazi ya Mungu. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, ambapo kwa kweli tangu alipoingia madarakani hii ni mara ya kwanza kushiriki katika harambee kubwa ya jinsi hii ambayo inagusa sana moyo wa Mungu. Maana tukisoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27 unaeleza juu ya dini iliyo safi. Dini iliyo safi ni kuwajali yatima, wajane na maana yake wale wote wasiojiweza, kuwawekea msaada. Hiyo ndio dini iliyo safi. Na tunaona mama yetu ni mwanadini kweli kweli, kwa sababu katika kutenda haya ni kuhakikisha kwamba tunawaheshimisha hawa waliosahaulika. Katika dayosisi yetu tuna vituo ambavyo vina umri vingine wa miaka 100. Maana dayosisi ile ilianza mwaka 1890 walipoingia wamisionari, na kumeanzishwa vituo vikubwa, hospitali ya wagonjwa wa akili ya kwanza katika Afrika Mashariki iliyoko Lutindi. Ni hospitali kubwa na inafanya kazi kuhudumia wagonjwa wa akili. Hizi nyingine zimefuata, lakini ile ndio ya kwanza katika East Africa nzima. Tuna kituo cha watoto wasioona pale Irente, wanaita Irente Children School for the Blind. Kituo kile kinawahudumia watoto wengi wenye madhaifu hayo ya kutokuona, na wengi waliosoma pale tunao wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali katika nchi hii, kwa kuwa wamepita mahali pale, wasichana kwa wavulana ambao wamesoma katika shule ile. Lakini tuna kituo cha watoto yatima Irente Children's Home, na chenyewe ni cha siku nyingi. Kituo hiki kinahitaji misaada mbalimbali. Tunapokea watoto wa aina zote, wa dini zote ambao wanafika katika kituo kile kupata huduma. Wanalelewa, wanakuwa wakubwa, wengine wanarudishwa majumbani, wengine wanabaki pale, tunao wengine wanasoma hata sekondari katika nyakati hizi. Tunayo shule ya Rainbow School kwa ajili ya watoto wenye shida ya mtindio wa ubongo katika dayosisi yetu. Tunavyo vituo vingine kama Bumbuli Hospital. Hospital yetu ya Bumbuli ndio hospitali ambayo KCMC ilianzia pale Bumbuli kwenye dayosisi yetu, na mwaka 1972 ndipo ikahamishiwa Moshi. Hospitali hii inahitaji pia kuimarishwa katika miundo mbinu yake, vitendea kazi vilivyoko pale. Kwa tunahitaji fedha nyingi. Lakini tumeanzisha chuo katika majengo ya kilipokuwepo chuo kikuu cha Sekomu cha kumbukumbu ya Sebastian Koloa, ambacho kutokana na mambo mbalimbali chuo kile kilifutwa. Tumeanzisha college inayoitwa Koteti, Koloa Technical Training Institute. Hii ni kama mwanzo wa kuendeleza kurudisha tena hadhi ya chuo chetu kikuu. Na mkazo wa chuo chetu kikuu, hata hiki ambacho kimefutwa cha Sekomu, ilikuwa ni kuwahudumia watu wasiojiweza, special needs education. Na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutoa degree ya kwanza na hata degree ya pili ya special needs education. Kwa hiyo kwa kufutwa kwa chuo kile ni kweli ni mahangaiko makubwa, si kwa jamii ya wanadayosisi tu, lakini kwa jamii ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunapoanzisha chuo hiki cha Koteti ambacho kimeshaanza kina mwaka mmoja sasa, ni katika malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya kuwa na chuo kikuu ambacho kitawasaidia watu katika maeneo hayo kama tulivyosema. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa kuwepo na mgeni rasmi, kiongozi wetu wa nchi, katika changizo hii kubwa ya kuchangia ili kuweza kupata mapato makubwa yatakayotusaidia kuimarisha miundombinu, Lakini kuimarisha vitendea kazi, lakini na kupunguza madeni mbalimbali ambayo yanakabili vituo hivi. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini na kuwakaribisha Watanzania wote wenye mapenzi mema ya kutusaidia, kutuchangia, kila mmoja mahali alipo, wafanyabiashara, wafanyakazi mbalimbali, wadau mbalimbali wa elimu na maendeleo, waungane nasi katika harambee hii kubwa ambayo itafanyika tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Mungu atubariki sana. Napenda kuwashukuru sana, asanteni sana. Na sasa tuwakaribishe vijana.